Mimi mwenyewe niko hapa na nyinyi lele lele. Maana mimi mwenyewe nataka kujua hizo video zimepostiwa na nani. Kama kaziposti mwenyewe, alafu kaziposti mwenyewe bwana. Shika Anita. Mange alitaka niposti. Zuma Udaku. Jamani, astagafiru. Ui, mambo ni mengi mjini. Sasa asiniposti mimi, amposti huyu anayetaka kutrendi. Maanake mimi sitaki kutrendi. Sitaki upumbavu mimi kuchafuliana chafuliana majina kwenye mitandao. Spox, yani hata havisemeki hapa. Yaani ni vitu vikubwa ndugu yangu, sijui video za uchi, sijui za nani huko. Ni mimi ndo nasemekana nimeziposti ndugu yangu. Sasa nilikuwa leo sipo, yani leo nilikuwa sipo haswa, kwa niko zangu busy na mambo yangu. Ndo jioni nimerudi nimepatana na hizo video, maana niliambiwa afu sasa sikuzielewa. Ndo nikaja nikaziona nikasema hey, bora nisingeziona. Yaani nimeziona zimenichanganya nikashindwa mpaka kukaa hapa ndani. Ah, bora ulize hilo hilo swali. Niziposti kwani mimi ninazo hizo video au nishawahi kuwa nazo hizo video? Sijawahi kuwa nazo. Zuma Udaku, mimi sitaki kuwa star wa kipumbavu jamani. Ha? Ah. Mimi kinachonikwaza ni mtu kusema nimemposti. Tena anakuja kabisa anasema, "Oh, Manunu ndo ameniposti." Yaani sipendi kuchafuliwa jina, sitaki. Sema umejiposti mwenyewe kwa stress zako, kama sijui una stress zako, sijui una matatizo ya akili, sielewi. Maana mimi hata mtu timamu kwa kweli hawezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa aseme video amezipostia nini? Hakuna mtu alioziposti, kaa posti mwenyewe, ni tabia yake. Si mara ya kwanza. Zamani sasa akimuuzia Mange mwenyewe anamtumia video, yani Mange yeye ndo analipa watu, lakini yeye ndo alikuwa anamlipa Mange ili apostiwe. Kataka mwenyewe kurekodi. Kataka mwenyewe kurekodi, sijui kwa rekodi ya nini mimi. Mimi nikataka kurekodi, si mngeniona uchi, mimi mmeniona uchi. Mimi nina nguo zangu kwa sababu nilikuwa sitaki, alitaka mwenyewe video zake alikuwa ana kazi nazo. Hata sijui huko alikoziuza, sijui kama zilishindikana au ilikuwaje sijui, mpaka akaja akaziposti hapa. Sijui afu hata sijui amezipostia wapi kwanza hizo video. Ndo zake yani bora, alafu Zuma Udaku anamjua. Yani bora hata wewe unajua watu wa zamani ndio wanaomjua ule msichana. Watu wa zamani ndio wanaomjua. Mimi nimeishi naye, alikuwa anauza video kwa Mange. Naamka asubuhi nashangaa nimepostiwa kwa Mange. Oh, sijui tomboy nini na nini, nashangaa hizi video zimetoka wapi? Pita pita naona mtu amechati. Kuchati mpaka video yani ni mtu ambaye anataka umaarufu ambao sasa hauna hata maana. Sasa mimi sitaki anitaje kwenye mambo yake. Aseme video ameziposti mwenyewe, kama alikuwa ana hasira, sijui kama alikuwa ni sielewi maana alikuwa nani, maana mtu ambaye akili zake timamu hawezi kufanya kitu kama kile. Na hata kama kweli angekuwa amepostiwa, jamani, tuzungumze tu vitu ambavyo hata mchizi mwenyewe ungemposti video kama zile, asingekuja live akaja akazungumza. Asingethubutu. Kama mtu kweli umepostiwa, uchi wako umetaradadi vile, asingekuja live akaja akaongea, sijui Manunu nimeachana naye miaka 3, mimi nimeachana na wewe mpaka leo sija move on kwamba mimi ni nani. Yaani tena anazidi kunitia hasira. Yaani natamani ningekuwa najua kwake Anita. Haki ya Mungu, Mungu mmoja leo mimi usanigena nikamnyonga hapa pale kwake. Pale pale, maana mimi ananijua. Yeye sasa yanipiga. Anipigi wala uwezo wa kunipiga hana. Hajawahi kunipiga na hatoweza kunipiga. Sasa atafu msikia anaposema ujinga. Ati mimi nimepost zile video kwa sababu ya tatu ya Malkizi. Mimi hata kimchana Malkizi nilikuwepo baby. Mimi jana nimelala saa ngapi hapa natafutwa na kina Fente Fente usiku hapa. Mimi tatu zake hazini. Mimi mwenyewe nina tatu chungu zima kwenye mwili wangu.
Huyu anapendaga tu kukuharibia mahusiano yako.
Yaani anapenda tu yani anapenda tu maneno maneno, yani vitu ambavyo mtu miaka mitatu tu mitatu iliyopita, miaka mitatu.
Kila mahusiano akuharibia kuharibia. Mtu mliachana miaka 3. Mtu usimove on kwamba uliwekewa moyo wake, mlibadilishana moyo.
Ati kwa sababu ya tatu, mimi tatu yako inanihusu nini? Mimi tatu naweza nikachora. Yani kuna vitu vingine anavyoviongea yani havina hata akili, yani havina hata, yani they don't even make sense. Yani mpaka unaona kabisa huyu dada kama vile ana chizi sasa. Huyu anakuelekea ana chizi. Miaka 3 Zuma Udaku, miaka 3 sijui 2020 ngapi huko nyuma, 2023 sijui 2022 ndo nimedate na huyo mdada mimi.
2020 sijui ngapi nilikuwa mdogo. Hata hizo video mkiziangalia nilikuwa mdogo. Mpaka Vanessa yuacheka. Maana hiyo siku ya birthday tulikuwa na Vanessa.
Anasema eti bwana amepigwa simu birthday.
Eti Vanessa, mimi siku ya birthday yangu mimi nimelia nikamwambia Anita anipeleke, hata hamjui hata ni nani wewe, hata hamjui, hamfahamu.
Wa kwenye birthday yetu kupigwa kwa hata amfahamu, hata hatumjui huyo mtu.
Maana siku ya birthday tulikuwa tuko wanne, niko mimi, niko na Vanessa.
Kwenye birthday tuko wanne. Pumbavu huyo mshenzi.
Maana Vanessa mwenyewe ni mtu ambaye ni mtu haswa. Yaani mtu ambaye ni mtu haswa. Gari yake yenyewe akitembea nayo ni wiu wiu, inalia milio. Hatutembei na mataira sisi. Tulikuwa watu wanne tu.
Mtu ambaye ameshachanganyika.